Kwa majina naitwa Mama Afrika kutoka mkoa wa Arusha, wilaya ya Karatu. Tarehe 3 kweli ni mama yetu anakuja hapa, tutampokea kwa shangwe na vigelegele kabisa, kwa sababu tunampenda mama yetu. Ni mchapakazi, ni mbunifu wa kila kitu. Sasa kitu ambacho nilikuwa naomba aendelee kutuboroshea ni kuendelea kuongeza sekta za utalii. Maana yake sekta za utalii zinatusaidia sana hapa sokoni. Watalii wanapokuja hapa sokoni kwa kweli tunakuwa na faida kubwa sana. Hasa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tunaweza kuuza vitu kwenye mahoteli makubwa makubwa, kwa sababu watalii mara nyingi huwa wanapata chakula cha mchana na cha usiku huko.
Mimi majina yangu ni Josephine John, jina langu ni Mama Jeni, ninafanya biashara ndani ya soko la Karatu. Haya, tunamkaribisha ndugu Samia Suluhu Hassan aje Karatu asikilize wamama wa Karatu. Pia tunataka ahadi yake ya mdomo wake kuhusu mikopo ya wanawake. Wengine tumejaza fomu, kila kitu imekaa huko halmashauri, hatusikilizwi, hakitoki kitu chochote, tunadanganywa. Kwa hiyo tunataka asimamie kwa mdomo wake, atamke au ahidi wanawake wa Karatu.
Kwa jina naitwa Salum Abdallah. Karatu inajulikana, Karatu ni sehemu ya wakulima. Tatizo kubwa ni bei za mbaazi. Hili ndilo ambalo linavuma sasa hivi, bei ya mbaazi. Mbaazi ni huku vijijini shilingi 650, wakati aliyopewa tenda ananunua kwa 950, lakini wewe mkulima wa kawaida huwezi kumfikia yule. Kuna Bill Gates tena mwingine hapo kati ambaye ananunua shilingi 800. Kwa hiyo lazima atatokea dalali aje achukue kwako 650 apeleke kituo cha pili akauze 800, yule wa 800 akauze kwa bei ya shilingi 950. Alafu kitu kingine ambacho mimi naona pia ni tatizo ni kwamba yule mnunuzi wa 950 anachukua mpaka tani kuanzia tani 10 au mpaka 11. Sasa mimi mkulima wa kawaida hiyo tani 11 nitaipata wapi? Na debe mbili nataka kuziuza, lakini inashindikana. Kutokana na nini? Sina uwezo ule wa kufika hata huko wilayani, siwezi kufika kwa sababu unakuta mimi nipo kijijini. Kwa hiyo haya pia ni mambo anatakiwa yaangalie, akiona taarifa zetu hizi aziangalie, kwa sababu watu wanaongea sana, lakini mimi nafurahi. Lakini kwa mambo madogo madogo kama wafanyabiashara wadogo, nimemsikia akisema kwamba ile mikopo ya kausha damu sasa ni mwisho. Kwa hiyo atajua mahali pa kupata fedha ili hawa wafanyabiashara wadogo waweze kunufaika. Kwa hilo tu mimi labda nishukuru kwa hilo.
Naitwa Leonardo Paulo Alai. Tunamkaribisha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na tunampokea kwa kishindo kikubwa sana. Tunampokea Beria pale Manyara hadi Mnadani, tuko pamoja na tunampenda sana.
Kwa jina naitwa Jackson Joseph, kazi wa Karatu, kazi yangu bodaboda. Tunamkaribisha mama, mitano tena kwa mama.
Naitwa Patrice Stefano Joseph, ni mkazi wa Karatu. Sisi kama vijana tumejipanga vizuri kumpokea mama yetu Mama Samia. Tuko vizuri kwa kuwa tumemsubiria kwa hamu, tutampokea vizuri. Sisi kama vijana wa bodaboda, kwanza tupunguzie faini. Faini badala ya 10,000 iwe hata 5,000, kwa sababu ukishikwa na askari unapigwa faini hata 3 4. Kikubwa atukumbuke sisi vijana kwa kuwa ni wapambanaji, hatuna cha kutegemea zaidi ya kazi yetu ya bodaboda.